Basi yule mshairi asema, qul lilladhi adda sinina mufakhira, mwambie yule ambaye kwamba amehesabu miaka yake kwa kujifakhiri. Meishi miaka mingi mimi, mekaa miaka 70, sione ngozi ya leo hii, hii ngozi ya Mwingereza, mfupa wa zamani hunu. Qul lilladhi adda sinina mufakhira haihata laisa sirru fi sanawati, sirri si katika miaka mingi ndugu zangu, walakinahu fil mar'i kaifa yaishuha, lakini katika mtu huo umri mrefu au hiyo miaka mingi ni vipi ameiishi. Fi yaqadhatin au fi amiqi subatin, ameishi katika kuchangamka, ameishi katika mwamko, ameishi katika tanabuhi au ameishi katika kulala. Maisha yake mazima akawa hajui afanyalo, hayuko katika kheri, hayuko katika shari, hajulikani mahali alipo. Nyakati hizi ndugu zangu tujue kuzihifadhi. Auqatuka umruk, mwenye kusema asema nyakati zako unazoziishi ndio umri wako. Wa umruka ra'su malik, na umri wako ndiyo capital ya maisha yako, capital ya mali yako ni umri wako. Wa bihi tijaratuk, huo umri ambao kwamba wauishi ndiyo biashara yako. Wa bihi usuluk, na huo umri ambao kwamba wauishi ndio utakufikisha wewe ila naimi labadi, kuzielekea starehe ambazo kwamba zadumu. Wa ila jiwari llahi azza wa jal, na kufikia katika ujirani na Mola subhanahu wa ta'ala. Wa kullu nafasin min anfasik jauharun la qimata lah, na kila pumzi ambayo kwamba waivuta ndugu yangu Muislamu ni jauhar ambayo kwamba haina thamani. Pumzi ulioitoa haina tena thamani, inayokuja mbele kama utaipata ndio iko na thamani, na ni vipi utaitumia mpaka iwe na thamani. Ndio utaona waliotambua namna ya kuutumia umri wao pamoja na ufupi wa umri walioishi, lakini walifanya mambo ambayo kwamba yaliacha athari kubwa. Mwanachuoni mmoja Ibnu Aqil al-Hanbali ametunga kitabu akiita Al-Funun. Al-Imamu Dhahabi asema kitabu hichi ni takriban mujallad 400, na maisha aliyoishi labda ni maisha mafupi, lakini wakati wake aliutumia vizuri, akaacha athari njema katika maisha yake. Al-Imamu Nawawi ni katika ulamaul uzab, wanazuoni ambao kwamba hawakufikia kwenye daraja ya kuoa, lakini angalia umri wake ameutumia vipi mpaka akaja akaitwa ni musahihul madhhab, munaqihul madhhab, muhadhibul madhhab. Ameitwa ni mwenye kusahihisha madhhab, ameyatengeza madhhab, ameyachonga madhhab kwa umri alioishi akufika hata miaka 50. Bali kuna baadhi ya mahabaib ndugu zangu, ukiangalia ile schedule yake ya siku, Alhabib Abdurrahman almashhur tuambiwa kwa siku ana halaka 12 mutaallim, enda akisoma. Siku hiyo hiyo ana halaka nyingine 12 murajaa, kila alichokisoma yuenda kukifanyia murajaa. Kisha mbali na halaka hizo ana halaka zake nyingine 8 awe aenda kufanya mengine mbali na haya. Yani kwa siku ana halaka takriban 30 afanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Asakir ametunga Tarikhu Dimishqa takriban mujallad 40 au 80. Yote haya nini? Mtume asema mtu bora katika maisha man tala umruhu, ni yule ambaye kwamba umri wake utakuwa ni mrefu, wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa ni mzuri, huyo ndio atakuwa ni mtu bora. Sampuli ya kwanza. Ubora wa sampuli ya pili, ndugu zangu Waislamu,